Naam, tunaambiwa takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 32 ya wagonjwa wa saratani kwa mwaka wanaotibiwa katika hospitali za taifa ya Muhimbili na Ocean Road za jijini Dar es Salaam wana saratani zenye mahusiano makubwa na matumizi ya tumbaku. Aidha, takwimu pia zinaonyesha kuwa mapato ya nchi kwa mwaka yatokanayo na mazao ya tumbaku ni dola za Kimarekani milioni 15, lakini gharama ya kutibu waathirika wa matumizi ya mazao au bidhaa za tumbaku kwa mwaka ni dola za Kimarekani milioni 30.
Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya wakati anafungua mkutano wa kimataifa unaoangalia namna gani nchi zinapunguza matumizi ya bidhaa za tumbaku pamoja na mazao mbadala ambayo wakulima wa tumbaku wanaweza kulima pale watakaposhawishika kuachana na utumiaji wa zao la tumbaku. Dr. Ulisubisya amesema katika kutekeleza mkataba uliosainiwa na wa kupunguza matumizi ya bidhaa za tumbaku, serikali tayari imeshapiga marufuku matangazo ya sigara katika jamii, makampuni ya sigara kufadhili matamasha mbalimbali, ambapo hivi karibuni watapitisha sheria ya kutaka kila paketi ya sigara ichorwe picha inayoonyesha madhara yanayotokana na tumbaku, huku kukiwa tayari kuna sheria inayozuia uvutaji wa sigara hadharani.
Katika mazingira ambayo kuna mtu anavuta sigara wanaruhusu, sheria sio mtu, ni andiko, ni tamko linaowezesha watu kuchukua hatua. Kwa watu lazima wakemee tabia kama hizo. Kwa mfano, ukifika pale airport, mtu anapotoka tu pale nje, mara nyingi watu wanavuta sigara. Tuna wajibu wa kuambia wageni wetu kama samani, hii sio sehemu ya kuvutia sigara.
Kwa mfano ndani ya Afrika Mashariki wameshusha sana kilimo cha tumbaku, wakati sisi tunazidi kupanda na tunazidi kukata miti, tunazidi kukausha vyanzo vya maji. Wakulima wa tumbaku wanaumia kama wavutaji. Ile mchakato mzima wa kulima, kukausha, kufunga, wanaishia kuwa kama wavutaji. Kwa hiyo wanaugua magonjwa yale yale yanayompata mvutaji wa tumbaku.
The objective of this meeting is to bring together people from agriculture, trade, commerce, finances and health to discuss how we can protect tobacco growers from the reduction in the demand for tobacco products.
Mkutano huo wa kimataifa ambao unafanyika jijini Dar es Salaam umeshirikisha nchi 13, Tanzania ikiwemo. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.
Kwa hapa nyumbani ni hayo tu ambayo.